Tunaendesha mapambano haya mahakamani, mnaona mawakili wetu wanavyopigana kuhakikisha kwamba tunapata haki. Tunaendesha pia mapambano haya nje ya nchi. Mmesikia wakili Bob Amsterdam na kampuni yake nje ya nchi, tumeipa pia kazi ya kufanya kimataifa kuhakikisha haki yetu inapatikana. Na katika hili tunapenda tuwashukuru sana mawakili wetu wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunapenda pia tuwashukuru sana wanachama wetu ambao wanajitolea mara zote kuja hapa kwenye kesi mbalimbali zinazohusu chama chetu. Tuendelee kuambia waendelee kupambana na wawe wavumilivu. Na hatutaki kuingia kwenye mgogoro na migongano isiyokuwa ya lazima na mahakama. Mahakama lazima ijue kwamba hii kesi ni kesi yenye interest kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Lissu ni mtu mkubwa, ni mwenyekiti wa chama kikubwa ambacho CCM hawezi kushindana nacho. Kwa hiyo hii kesi ina interest kubwa, lazima watu waje wengi. Kwa mahakama wakati mwingine inapopanga hii kesi, isipange kesi kwenye vyumba vidogo ambavyo vinatuletea ugomvi unnecessary. Wapange hii kesi kwenye vyumba vikubwa ili watu waje kwa wingi zaidi wasikilize kesi.
Sikilizeni matangazo. Timu namba 74 2025, Ramadhani Mohamed Mohamed Hussein Muoni, Fasihi ya kwanza ya chemba namba 76 Mbeya Mheshimiwa.
Na hata vile walivyofanya last time, hii kesi lazima ianze na yenyewe kuwekwa kwenye mitandao ili watu wengi wasikie na haki ionekane na umahiri wa mawakili wetu na mawakili wa serikali uonekane.
Na mkipa wa nambari 68 16 2025 Anabani Kibosha namba 3 Hussein Muhuri.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kifupi nataka niwaambie wanachama wetu tunawashukuru.
Fasihi ya kwanza ya chemba namba 76 Mbeya Mheshimiwa Naibu.
Chama chetu kiko imara. Mapambano yetu ya no reforms no election yanaendelea kwenye mahakama, nje ya mahakama, na kazi iendelee kama kawaida ya kupanga chama na kuendesha mapambano. Hatukati tamaa, haturudi nyuma, hatutikisiki.